Haye, wenye mnasemanga huku Gulf ati ni michele tu, michele michele. Guys, huku Gulf kuna chakula zenye ziko kwetu nyumbani, kwa sababu hizo chakula ziko kwetu nyumbani ndio zinaletwa huku Gulf na ziko. Usijumize hapo na michele, labda unaweza tamani kukula vyakula vya kwenyu nyumbani kwenyu, halafu ukajumiza na mavichakula za wenyewe. Hizi ni ndengu na ni safi ajabu, hata hakuna hata mawe moja. Hizi ni ndengu, nataka kuzipika. Alafu guess zimetoka nchi gani? Yaani guess zimetoka nchi gani? Hizi ndengu zimetoka nchini Tanzania. Jisomeeni hapo, eh? Zimetoka Tanzania na ndio hizo zinauzwa Lulu Supermarket. Kwa hivyo watu wenye mko Qatar, hakuna cha kusema ati oh, nimepatwa na sukari, nimepatwa na kizunguzungu, nimepatwa sijui na sina vitamin kwa sababu ya kukula mchele. Hapana. Nchini Tanzania ndengu zimejaa. Alafu wale watu wanaletanga unga, mulete unga, nimetafuta unga Katari na sijapata. Safari hakuna na hapa Park and Shop hakuna. Watu wa unga, mniletee unga tafadhali. Guys, leo tunapika ndengu. Na ninajua ndengu sio kitu ya kuonyesha Mkenya ama Mtanzania ndengu apike. Kila mmoja anajua kupika ndengu ama pojo. Wakosto wanazitanga pojo. Na sababu gani nawaonyesha? Nawaonyesha kupika hizi pojo kwa sababu watu wanasemanga ati oh, ati Gulf hauwezi ukapata vitu kama hizi. Unajiumiza na kukula chakula aina moja kila siku, na kumbe kuna vitu, kuna chakula za kwetu nyumbani unaweza ukakuwa unabadilisha wakati mwingine na mwingine. Ndio hizo pojo wacheni na kusema kweli nimekaa miaka yaani nimekaa miaka karibu sijui ngapi sijakula pojo. Juu nimeenda vacation mara kama ngapi, mbili, na sijai kula pojo ama ndengu. So leo ndio naenda. Nakumbuka nikikula ndengu wakati nilikuwa napika sambusa za kuuza. So leo acha nikule ndengu. Nilienda na nikazipata na nikanunua. Huku Gulf kuna kila kitu mpaka njahe. Inshallah next time nitanunua njahe, black beans napenda. Aki napenda njahe. Na tutapikia hapa hapa. So wacheni tupike. Na kusema kweli nilisahau kupika, si sema nilisahau, lakini ni kitambo sana kupika ndengu. Badala ya ndengu huku tunakulanga adas. Adas ni dada ya ndengu, ni nyumba moja na hawa akina ndengu. Guys, usiwahi mwaga maji ya pojo. Maji ya pojo ama ndengu ina benefits nyingi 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 sana kwa mwili. Niliwaambia, sisi tunakulanga, yani tunafanyanga vitu ki opposite. Zile vitu nzuri tunamwaga na zile vitu mbaya ama zenye hazina faida nyingi kwa mwili yetu tunakula. Si ndio? Hii maji ina muhimu nyingi sana hata kuliko sasa ndengu zenyewe, na nitawaelezea hii maji umuhimu wake na uzuri wake ni nini. Sawa? Nawaambianga watu walishafanya utafiti kwa hizi vitu na wakajua benefits ya kila kitu na wakaenda wakanyamaza, wakajua nyinyi endeleeni kutupa, endeleeni kugonjeka, endeleeni kupata maradhi na sisi tunapona. Kwa hivyo nitawajuza faida ya maji ya pojo ama ndengu. Kwa pojo zangu naeka hapo kuna turmeric, kuna paprika, kuna cinnamon, kuna pilipili. Niliwaambia pilipili ni nzuri. Kuna hii inaitangwa curry powder na kuna hii maji. Halas, hivyo tu. Then naendelea kukaranga manini zangu. Pia nitaitoa baadaye. Nyanya zangu ndio hizi ninazikaranga. Viazi zivange.
Kabla pojo ziive. So viazi zitaivanga, nitazibonda bonda mpaka zimash kabisa. Nitazibonda bonda mpaka ziishe. Na kijiko sinakuanga chafu mtu akipika. Na pojo zangu ndizo zinachemka, sufuria mchele ndio hiyo. So tunaendelea. So nitaonyesha zikiiva sasa hiyo hapo pengine. So unaweza ukakula ile kitu unataka, bora tu usifinyilie pesa yako sana juu kama Waiguru wako unaweza ukamwambia labda akununulie, unaweza ukajinunulia. Na of course wale watu wako nje wanafanyanga kazi za nje, au wanaweza kujinunulia kirahisi. Sasa wenye wako kwa nyumba, juu kuna watu watokangi nje, sasa hiyo ndio shida. Kuna mpaka watu waendangi supermarket, hao ndio wako na shida. So kama unaweza ukapata hii chance ya kukula vitu zenye ulikuwa umezoea nyumbani kwenyu, kulanga tu hata kama ni kwa mwezi, mara chache. Unakula ndio unapata pia ile utamu wa maisha ni kukula vizuri. Unakula hata ukijenga nyumba, hata ufanye nini, yani kuna utamu mwingine ya kukula tu. Mi by the way, zile vitu nasemanga muhimu kwa hii dunia ni kukula, amani na zinginevyo zifate baadaye. Na kwanza ni kuabudu Mwenyezi Mungu, ya pili kukula, ya tatu amani, na zinginezo zitafata juu. Hizo ndio zile vitu naona ni kama ni lazima kwangu muhimu: kuabudu Mwenyezi Mungu, kukula na amani. Hizo ndio zile vitu siwezi nikaishi bila. So ukipata chance ya kula vitu nzuri, kula. Guys, ndio hizo pojo zangu nimezichanganya. Mnajua sisi tunapenda viazi. Sisi watu wa Kenya tunapenda viazi. Halafu kuna baadhi ya Wakenya wanapenda viazi kabisa. Kuna kabila moja linapenda viazi, Wakikuyu. Wanapenda viazi. So kwa ufupi Wakenya wanapenda viazi. Sitasema ati ni kabila ama ni nini. Sisi Wakenya tunapenda viazi. So hiyo ndio pojo zangu. Ni nzuri sana na ndengu. Usiniulize ni kwa nini nimeweka supu nyingi, lakini unajua zikipoa huanga ile supu inaisha. Alafu nataka niziache zichemke tu kidogo, then nitoe juu nimeongeza chumvi. Kwa hivyo usiseme ati hauwezi ukapata chakula ya nyumbani kwetu. Hii ni chakula unapika na unakula na unakuwa healthy na unafurahia. Si uharakishe kuenda nyumbani juu ya kukula pojo ama chapati ama ugali. Nunua kaunga kako, unakula na unakuwa na ile afya yenye ulikuwa tu nayo uko nyumbani, unakuwa nayo hapa. Mkumbuke vitu zote ziko hapa, labda tu mtu atake kufinyilia pesa yake ama akose njia ya kununua, lakini vitu zote za nyumbani ziko huku na unaweza ukanunua na ukakula healthy kama tu uko kwenyu. Lakini ni bei ghali, ndio hivyo unanunua at least hata kama utakula muda wa wiki 2, alafu hapo pengine ung'ang'ane na michele za huku.